Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuandika kitu kizito kweli kweli, na hiki kitu bwana ni kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na Paula. Unaona bwana, tunafahamu sasa hivi moja kati ya story ambayo kila mmoja anaizungumzia ni issue ya Kajala Masanja kuweza kuachana na Harmonize. Tumeweza kuona Baba Levo ambavyo ameweza kumtupia shutuma Kajala Masanja kwamba bwana Kajala pamoja na mwanae ni matapeli. Ni matapeli, walikuwa kwa Harmonize kimasilahi zaidi, na Baba Levo anakuambia hongera sana kwake Harmonize kwa kuweza kushtuka mapema, la sivyo angefilisiwa. Wale watu ni matapeli. Kajala pamoja na mwanae. Sasa Mwijaku pia tunafahamu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walimwombea sana msamaha Harmonize kwa Kajala Masanja. Alikuwa anamfuata mpaka kwenye misiba, anampigia magoti Kajala na kumwambia msamehe Harmonize, mrudiane, anakupenda yule jamaa, na kumposti mara nyingi nyingi kweli kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini ndo sasa hivi amegeuka. Mwijaku amemgeuka Kajala Masanja. Tunafahamu pia kuna ile kesi pia ambayo Mwijaku alisema kwamba ameenda kuifungua ustawi wa jamii kwa kumshtumu Harmonize kwamba anawanyanyasa kijinsia Kajala Masanja pamoja na mwanae. Lakini asivyo yote Mwijaku kayatupilia mbali na ameyasahau, amewageuka Kajala pamoja na binti yake Paula. Sasa kitu ambacho amekuja kukifanya Mwijaku ni ameposti video ambayo hapo alikuwa siku ile ya kuvishana pete na Kajala Masanja bwana akawa anasema nitakupenda sijui kwa moyo wangu wote na nini. Nadhani tusikilize hiyo video alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mwijaku kaweza kukiandika.
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala please.
Ajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it. Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala please.
Ajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, Mwijaku hapa kaja akasema mama na binti mnafiki, mama na binti mnafiki. Hapa nilivyokuwa narudia kwamba hapa nilivyokuwa namwambia rudia, nilitaka nijihakikishie, je, hii inatoka ndani ya moyo wake? Hii inatoka ndani ya moyo wake? Na alivyokuwa zamwamwa, akarudia. Anasema zinduna hapo, nikajua ni mnafiki huyu mwanamke. Anasema alivyokuwa zamwamwa akarudia zinduna, hapo ndipo nikajua huyu mwanamke ni mnafiki. Lakini hapa mara ya kwanza naona sasa hivi ameedit, lakini mara ya kwanza aliandika kwamba na alivyokuwa mpumbavu, akarudia, hapo ndipo nikajua huyu mwanamke ni mnafiki. Lakini sasa hivi amesema alivyokuwa zamwamwa akarudia zinduna, hapo ndipo nikajua huyu ni mnafiki huyu mwanamke. Anasema anakwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii wangu. Kama ambavyo tulikwambia siku ya jana kwamba Mwijaku bwana ameanza kurudi kwa Harmonize mdogo mdogo. So hapo unamsikia anasema kesho anaenda kufungua kesi mahakamani kwa kuwashtaki Kajala Masanja pamoja na mtoto wake kwa kumpotezea msanii muda. Huyu akaja akasema kwa hiyo zile Kajala 1 na Kajala 2 tunafanyaje Mwijaku? Tunazifanyaje Mwijaku? Yakaja akasema kwamba itakuwa zilikuwa za kumrudisha, lakini sasa hivi hataondoka nazo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kaka, kipindi tunadai madai yetu, please usisahau Kajala 1 na Kajala 2. Hakikisha pia na zenyewe anaziacha asije akaondoka nazo zote. Lakini zile Kajala 1 na Kajala 2 pia tukumbuke jamani, majina yalikuwa maandiko ya Kajala kabisa. Sasa sijui hapo itakuwaje. Kwa sababu kwamba sema wanaume nyie mnajua sana kushirikiana kwa hili.
Anasema kwamba hamjamwacha mwanaume mwenzenu japo amewakosea, lakini mmeungana mkono, mmeshikamana. Anasema kwamba hiyo ni nzuri sana, huku wadada wanamcheka mwenzao na pati wanafanya kwa kuachwa mwenzao. Mwingine akaja akasema sana tu wenzetu wana umoja sana, sisi Konde angechambwa balaa laiti kama angelikuwa ni mwanamke. Huyu akaja akasema sindo wanaume kushirikiana ni kawaida yetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba walikuwa wanamwonea wivu. Anasema huyu amesema anafungua kesi ya madai, Sindo alikuwa wa kwanza hadi misibani kumwombea msamaha kwa Kajala Masanja ili arudi kwa Konde. Hebu acheni chuki wadada, pendaneni. Huyu akaja akasema kwamba unaweza kuwa unacheka na haujui unacheka nini. Mwingine akaja akasema kwamba kwanza bora wameachana kabla ya sikukuu, maana sasa hivi Harmonize angeingia kwenye majukumu ya kumnunulia Paula nguo za sikukuu. Anasema toka Harmonize warudiane na Kajala Masanja, hata Zuu kamsahau kabisa maskini. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, kina Marioo wote walivunja urafiki na Harmonize. Aya, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila we Mwijaku mbavu zangu jamani, kwa sasa kwamba kahaba kabisa alikuwa zake kazini. Anasema kwamba kashazi chota za kumtosha yeye na mwanaye. Sasa mlitaka afanyeje zaidi ya kutafuta mgodi mpya? Mwingine pia akaja akasema mpaka akalia wakati wa kuvishana pete na Majizo akaahidi kugharamia harusi yao yote, lakini wapi, kuachwa kuko pale pale, bora ni dange zangu twaise. Anajiita Aisha Piskali. Mwingine akaja akasema kwamba alibadili mpaka dini maskini, mapenzi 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 mapenzi. Kasa kwamba mtu kakomaa hadi hedhi, kwamba mtu kakoma hadi hedhi wa nini? Bora walivyoachana tu, kila atafute mdogo mdogo, yule anamzaa huku kasimama wima. Kajala Masanja anamzaa Harmonize huku amesimama wima. Weka komenti yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.